Naweza kucheza mpira popote. Yaani iwe Mwanza, iwe Arusha, iwe Yanga, iwe sijui Ndanda, iwe sijui Al Ahly, iwe wapi. Mimi nimezaliwa kucheza football. Kwa hiyo swala likifika kwamba sehemu fulani au kufanya kitu fulani, mimi nimezaliwa kucheza mpira. Kwa hiyo mimi nitacheza mpira sehemu yoyote. Lakini kitu kikubwa kwamba msimu ushapita. Mi pia sio sijafanya vizuri, yani sio msimu mzuri kwangu. Kwa hiyo kwenye akili yangu na mawazo yangu nawaza kwamba next season lazima kama kuna sehemu nilikuwa nimekosea lazima ni unajua siku zote kwenye maisha sehemu ukikosea we mwenyewe ukitulia ukikaa peke yako unajua kwamba nilikosea sehemu fulani. Kuna sehemu nilikosea, kuna sehemu nilipatia. Msimu huu umeenda vibaya, msimu fulani nilifanya vizuri. Kwa sababu gani? Mwenyewe ukikaa ukijiuliza kwenye akili yako unajua kabisa kwamba kuna vitu fulani ambavyo labda hivi na hivi, hivi na hivi ndio maana sikufanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini msimu unaokuja nitakuwa bora zaidi ya msimu huu. Alafu kwenye swala la naenda wapi sijui na nini, it's not a good deal kwa sababu vile ni vitu ambavyo official. Mi bado na mkataba na Yanga na mkataba bado miezi 6 kama sikosei. Kwa hiyo ni issue ambayo iko kwenye uongozi zaidi. Huwezi kuzungumzia kusema nenda. Mimi mwenyewe nimeona tu hivi Instagram kwenye wapo wanazungumzia oh nenda biashara, naona jamani uongozi kwamba labda bwana wewe unatakiwa uende sehemu fulani. Hapana, sijaambiwa kitu chochote. Mi ligi tulivyomaliza mechi ya Kigoma ya majina yametoka kwamba bwana kati ya wachezaji ambao wanabidi wapumzike na wewe umo. So likizo mimi nikatoka zangu nikaenda zangu nyumbani Tunduru. Nimeenda kupumzika saizi hapa nahisi kesho kutwa mtu ambaye naenda camp. Kwa hiyo sijui kitu chochote. Lakini ikishafika kwamba unaambiwa bwana inabidi uende biashara. It's a football baba. Kwa hiyo inabidi ukubaliane nayo, uaccept, kwa sababu mimi nimezaliwa kucheza mpira, nitacheza Yanga, kesho nitacheza biashara, kwa sababu umri wangu na maisha yangu bado football naidai, bado vitu ambavyo mimi navitaka, bado umri wangu bado unaniruhusu. Kwa hiyo mimi naweza kucheza sehemu yoyote kwenye maisha yangu.
Duma, tunafahamu kwamba mchezaji akibakiza miezi 6 kwenye timu husika kuwa kuna zile simu meneja wake anapigiwa kwamba mchezaji ataongeze mkataba. Kwako ikoje?
Before miezi 6 haijabaki, pia sasa hivi kuna vitu ambavyo kuna timu ambazo mimi nilikuwa nataka, lakini sidhani mimi kwenye akili yangu sifikiri kuendelea nikitoka Yanga niende huku ambako nimetoka, kwa sababu mimi before sijakuja Yanga nishacheza timu zaidi ya 5. Mimi nimezaliwa kucheza mpira na malengo makubwa hapa Tanzania. Sasa hivi mimi usijui utanipeleka timu gani ambayo ndacheza nikaenjoy au nikatimiza malengo yangu. Akili yangu na focus yangu sasa hivi nikitoka Yanga niende nikacheza professional basi, sio nitoke Yanga niende timu nyingine ile namna gani. Kwa hiyo kuna timu ambazo labda zinanihitaji, zinanitaka, lakini huwezi kusema kwamba kuna timu fulani na fulani kwa sababu sio muda wake.